Good evening and welcome to the XYZ Show. I'm your host, Simo Toko.
I'm the one, the original, Kef Koinange. And tonight, we begin with internally displaced persons who have been struggling for attention for the most part of a decade.
And with the general elections around the corner, the IDPs are finally on the government's radar. Take a look.
Ah, wewe ukikuja unakuja polepole jameni. Ala, umenishtua bana Ruto de. Niki.
We, wacha kukacha bana.
Ah.
Nimepitia unipatie hiyo pesa bana.
Ya?
Eh?
Ya nini?
Ati ya nini?
Eh.
Unye. Si unajua tuko na hiyo strategy meeting jioni bana, na bado hatujanunua unga ya wageni.
Gai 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 mwadhani. Hatujanunua unga mpaka saa hii.
Bado.
Eh? Saa 7. Utapata kweli jameni?
Usijali bana.
Eh, no.
Najua kuna kusukumana huko kwa duka lakini nitapenya. Si unanijua?
Ah, si ungetuma kina Eugene na Matiangi huko.
Ai.
Hao ndio warefu, wanaweza kusukumana huko juu juu, wachukulie juu juu.
We bana. Hapana bana.
Eh.
Hii uchumi sio ya kutuma mtu kununua kitu bana. Mimi nimeuma tizi na nitaweza tu.
Ah, sawa tu basi. Wacha mimi niendelee.
Nini unaandika hapa? Ai.
Nini?
Eti budget ingine ya IDP. Uhunye.
Kwani si hawa ni wa Mombasa? Kuna wale genuine hawajasaidika mpaka saa hii.
Ai. Na Uhunye already watu wanalalamika eti kwa nini tunawapatia pesa saa hii na sio 4 years ago bana.
Ah, tumekuwa busy na mambo ya SGR. Sasa ndio tumepata nafasi. Eh?
Na hiyo mambo ya watu kusema IDP wa area fulani tuliwapatia pesa mob na kuwajengea, sijui, si unaona italeta shida bana.
Wewe wachana na watu wa kuongea, waendelee kuongea. Sisi tunaendelea na kazi yetu. Niitie Nkaissery, nitembee na yeye.
Sasa Uhunye bwana. Kwani hutaki mimi?
Wewe niitie huyo jamaa.
Hii ndio mambo ya kuwa namba 2.
Mr. President, Mr. President, ndio wako ka IDP kanakuja.
Gani yako? Are you sure?
Kabisa.
Aya, tumshike haraka tumpatie hii pesa.
Yes, Yes.
Tumlazimishe, si ndio? Simama.
Simama.
Simama wewe, simama hapo.
Simama.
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 Mwanangu nimekosa nini jamani? Mwanangu dhulumu jamani, nimekosa nini mwanangu?
You are an IDP, so surrender now.
Tulia mzee, tulia. Mzee usijali. Si wewe ni IDP, eh? Pole sana nimechelewa na pesa zako. Shika hii 3,000 mara moja. Shika.
Yes.
Shika 3,000.
3,000 3,000 mwanangu.
Itakusaidia hii. Chukua.
Wewe chukua.
Twende wewe. Na usisahau na hii sura, utaiona kwenye karatasi.
Mwangalie vizuri.
They say politics and diapers should be changed frequently, and both for the same reason.
Ho, ho, ho. Kenya heads to the polls in 7 weeks, and many politicians will go to great lengths to survive past the changing times.
Let's catch up with the political good, the bad, and the very bad on XYZ's Politricks.
It is the parable of the lost sheep. If one sheep goes independent, Charlie wa Nairobi and Manzi wa Nairobi have the return formula.
Simama vizuri usipite katikati ya miguu yako.
Ndio hiyo. Ay. Mbuzi hii. He. Ameenda hivyo tu.
The race is getting tighter. So now, is it a lost sheep or a lost goat? Manzi wa Nairobi.
Iwe mbuzi ama kondoo, sisi hatutaki kujua. Just know that Nairobi ni ya Triple S.
Hii mbuzi inaitwa PK, haitatukalia hapa Nairobi. Kama ako chap chap, pia peleke huko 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 Murang'a ama Machakos. Sisi hatutaki hizi maujinga wana wanatuleteanga hapa hivi ni kama hatujui kile tunafanya.
All right. Charlie wa Nairobi, we get it. This PK thing is in trouble.
Tutamchul design ya nomare. Takange ujinga sisi.
These two need a place. A place just for the two of them. So we either leave the city to them or remove the city, just like JP Magufuli is doing in TZ.
Hilo ni jambo la busara tena sana.
Ndio.
Naam. Maanake baada ya Dar es Salaam kuwa na urasilimali na kuleta faida, basi ni vema mazuri haya yapelekwe jiji lingine pia.
Ndio. Tunakubali kabisa.
Kweli kweli baba.
Na ndio maana mji mkuu tunauhamishia Dodoma sasa.
Ndio.
Ndio.
Walio na weledi wao wabaki kule Dar es Salaam, weledi wa Dar es Salaam wenyewe.
Wabaki Dar es Salaam. Wabaki.
There is a wave of change.
In Uganda, Museveni just roared from the forest and he wants to make big changes.
Do you want another rope? Yes! Do you want another rope? Yes! Now, I'm giving this state of the nation, and one of the things I want to emphasize is I want to create jobs for all of you youth.
Yes! Yes!
We want to stop this importing things and build our own industries to create employment.
Yes! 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 Yes!
As you know, the previous government was not doing a lot of this. But now, because I am new, I want to achieve all this for you.
That is new Museveni. Indeed, it's the season for people to get it right. And one Mr. Chebukati, aka Chebu, is searching for the perfect formula towards August 8th. Seems things are not that good, and rumor has it that it's all because of the son of Jomo.
Ati, nani? Mimi?
Of course you. Who else could it be? There are serious allegations that you may have pinched chicken belonging to one Al Ghurair or something. What do you say?
Ah, mambo ya chicken gate imetokea wapi jameni? Umeona kuku hapa?
Of course not. And I guess the guy behind you is the perfect guy to give us some ballot papers, right?
I know here in Dubai we are not a democracy, eh? And we don't do elections, but that does not stop us from printing papers for you.
I'm totally liking this.
Sometimes you need outsiders to sort you out, and we are the perfect outsiders to democracy.
Yeah.
Democracy is not our, but printing papers, we print.
Aki wewe Al Ghurair, wewe ni mshapu. Umemchapa 10-0.
Emmanuel Ijumaa, XYZ Politics, 2017.
Campaigns are an expensive affair, and it's fundraising season. You will see it all, from crowdfunding to dinners worth 10 million shillings per plate. Oh my.
The state has banned funding from foreign sources, which NASA believes is an attack on its campaign budgets.
Let's check in on the opposition coalition and see how they're faring. Oh my.
Oh, yeah.
Kitendawili! Tega! Kitendawili! Tega! Tinga ndiye alitengeneza barabara ya kwenda Kanani, sivyo?
Baba!
Haya basi, sisi sote kama Sareti lazima tusimame pamoja 2017. Wasikia sawa? Sasa hii kiatu ndio nilivaa Nyayo House. Mnaiona? Mnaiona? Nani atanunua milioni 5 tu?
Mimi hapa Joshua, mimi.
Nani atanunua milioni 5?
Mimi.
Nani ataongezea ikuwe 3?
Mimi baba Joshua, mimi hapa.
Haya basi, imenunuliwa. Hiyo nani amenunua? Hiyo kijana amenunua.
Sema hivyo.
Hii nayo nilivaa kwa kichwa nilipoenda kumuona Obama. Milioni 5 tu. Nani? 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 Nani atanunua kwa milioni 5? Ai. Nani atanunua kwa milioni 5?
Hii hapana, hii imebeti.
Haya, pia tunauza raffle ya Kempinski na mimi. Unaweza enda ushinde kofia. Sikiza sawa?
Baba. Haki Ngai, imekuwa ngumu kama muthokoi.
Tumebakisha milioni kidogo tupate budget ya chupa mbili, eh? Hebu endelea hapa nipigie backup.
Haya, kama vile mjuavyo, baba anauza vitu za nguvu, vitu za dhamana. Kwa hiyo mchukueni. Chelewa chelewa utapata mwana si wako, sawa? Chukueni, eh? Chukueni, chukueni mpite nao kabisa. Ni vitu nzuri kabisa.
Joshua, sema.
Kiuma. Hello, Kiuma.
Yes.
Sorry, nilikuwa najaribu kufundraise hapa inakuwa ngumu, eh? Wewe ulifanyaje ukapata ndege?
Ah, you are not using your people well. My people call me dad and they don't follow me like they follow you.
Sasa nitasaidikaje?
If they call you Baba, milk them.
Yes.
Milk them dry of their seed ndio wapande mbegu.
Parliament recently approved a 61 billion shilling supplementary budget to fund government expenditure.
Life would be much easier if we all had a supplementary budget in our lives. Folks, take a look.
Ah, nani huyu tena? We. Okay, yes, come in. I say, you should be working now. I don't pay you to walk around knocking on doors, eh? Ni nini mbaya?
Sir, there is a problem. Hiyo salary ulinipatia haijatosha matumizi.
Mshahara wako si ni 40,000? And as far as I am concerned, it should be enough.
It's always enough, sir. Lakini this time round nilijiingiza kwa vitu zingine, hiyo pesa ikaisha.
Vitu gani hizo?
Juzi pesa ilipotea kwa nyumba. 10,000.
Ilipotea ama ulitumia vibaya?
Ni kupotea. Halafu last Friday nilipeleka maboys wangu kukata maji. Tukatumia 12K.
Wacha zako wewe sasa hizi.
Last Saturday kumbe unga ilikuwa imeisha kwa nyumba. Ikabidi ninunue unga kwa jirani yangu kwa bei ya juu.
Sasa unataka nikusaidie vipi wewe?
Sir.
Yes.
Sir, naomba unipatie supplementary salary ya 30,000.
Supplementary salary?
Sir, just understand, sir. Nimekupatia supplementary budget yangu, sir. Kwa hivyo yani just do something. Ya? We nipatie tu hiyo.
Kijana.
Yes, sir.
Sikiza. Get out. Hebu toka, nenda zako. Toka, get out.
Yes, sir.
Nenda.
Sir.
Kwanza kuja hapa hivi kwanza kunisumbua supplementary salary. Kwani unafikiria mimi pesa naokota wewe?
Folks, let's take a short break now.
Stay right here, because when we come back...
When we come back, when we come back.
Gaba hebu tupe goody goody. Gaba hebu tupe goody goody. Mawaka sunataka goody goody. Goody goody ya. Goody goody ya. Mshenzi.
Welcome back. We are now counting 7 weeks to the general election, and one of the counties to watch is the home of Kenya's capital city.
The race for Nairobi's governor, senator, and women rep is on. And tonight, we speak to one member of Jubilee's team, Triple S.
Honorable Rachel Shebesh.
Ndio mimi, thank you.
It's good to see you after a long time, Shebesh. Where have you been?
I've been around just doing my work, eh?
Tell us, some people still don't know the work of a woman rep. Care to share?
Women rep are like MPs to represent women. You get it?
Okay.
We are lawmakers kama wale wengine. Msituite maflower girls hapa.
Okay.
We're not blondes, by the way.
Okay. Have you sponsored any bills so far? Huh? Debated any women issues in the National Assembly?
I've been very busy lobbying the government for funds, yeah? Ndio sisi wamama tusikae tu hivyo.
Uh-huh. Nobody wants that.
Ai, finally tumepewa pesa za affirmative action.
Oh.
Sasa tunaweza saidia projects kiasi kiasi,
Oh.
Well, just in time ahead of elections?
here and there. Well, no governance without finance. Ikifika ni manziwa na hii, hiyo ndio mambo. Money first, of course.
See what? Some of us have our own.
I can't comment on that, but after being vocal and visible, you suddenly disappeared on us. You went under?
Sometimes you have to be humble and go down
Oh. Oh, on?
in this Nairobi, you know.
Oh.
Yeah.
Tell me, are you worried about being re-elected against your competitors?
Huh.
Mimi bado ni manzi wa Nairobi, mami, eh? My opponents are bimbos anyway. Ati mama taa, please. Taa ilishazima kitambo.
You're quite confident after such a controversial term in office. Many people remember your public disagreement with Kidero.
Vitu zingine nimewacha nyuma, please. I don't want to talk about the past.
Okay. Wow.
We have to talk about it, Rachel. Huh? Huh? You were linked to cartels that were defrauding Nairobi County coffers of millions and millions of shillings. What'd you say?
All I remember from that day is the part he slapped me.
Oh.
End of story, tafadhali.
I think she has amnesia.
Oh no. After all the fights you and Mike Sonko made up to support each other, I saw him carrying your bag, huh, the other day. Or was that Photoshop?
No, it was not Photoshop.
Okay.
Alibeba kibeti yangu, but any other photos you see of me and Sonko, kwa hizo blog sana sana, hizo ndizo za Photoshop.
Oh. Oh. Oh.
Yeah.
Oh no. Oh, you say it's Photoshop, huh?
Yeah.
Sonko says that you almost broke up his marriage all those years back. Which is which, Rachel?
No.
Which is which?
Kev, I have not broken anything.
Talk to me. Oh.
I have not broken anything. Na nimesema hizo stories sitaki kuziongea.
That's your story.
Umesikia wewe?
That's your story?
Tafadhali.
Calm down, calm down, mummy.
You need to give me a break.
Uh-oh, Shebesh. Winston Churchill said, the best argument against democracy is a conversation with the average voter.
I'm not anything average.
That depends, see, that depends.
If we vetted aspirants with the same scrutiny we use in everyday decisions, there would be hope for us yet.
Hey, relax, huh? Calm down. Huh?
Hey, bana, mgongo inaniuma jameni, eh? Sijawahi sikia uchungu kama hii.
You are in pain and yet you don't want to be seen by the doctors, eh? Umefukuza madaktari watatu sasa. Hebu nimchunguze kidogo.
Hey, we, usijaribu kuniguza. Usijaribu kuniguza. My condition is very sensitive, eh? I need to be sure that I'm being seen by a qualified person.
I am Dr. J.J. Elias Mkaguzi, MD, PhD, DDC, D, degree of doctoral competency in dosopathy, circumcision, advertising by...
Ay, okay. Sawa, eh? So, unaweza kunihudumia vizuri ama? Eh?
Here, take a look. Why would I lie to you?
Na umetibu watu miaka mingapi? Usikuwe tu na papers bila experience, eh?
I have been in practice for the past 20 years. Huh?
Hey, at least sasa unaweza niguza. Hey. Hey. Hey.
Naona unataka kiongozi mwenye atatibu hiyo ugonjwa wa corruption na ukosefu wa maendeleo huko penye unaishi.
Yeah, kwani utaweza?
Si ndio? Si hata hizi ndizo qualifications zangu. Shika.
Soko mjinga high school. Eti high school? Hata huwezi kaandika high school?
Udigital nilianza primary school.
Ai, si ni sawa tu, we ni wetu, nitakupatia.
Yeah, kabisa. Hebu weka tick kwa hiyo picha yangu.
Kabisa.
Yeah. Tuchape selfie basi.
Now, I can't blame anybody for wanting to clean up and look good, to offer the best presentation of themselves.
But before you shave off your eyebrows to draw a line in their place, remember, that's a line that you should not cross. Oh my, wamai.
So, What is the most exquisite wine you guys have?
yes, sir.
You know, today, yeah, I'm going to propose to my girlfriend, so I really wanted to make it really special.
Wow. Congratulations, sir.
Yeah.
What is her taste, if I may ask?
Well, she likes sweet, but also strong.
okay,
You know, Wambui is that kind of woman, you know, Contradiction of sorts.
okay. I propose the Sauvignon Blanc. yes.
Ah, That one, yes, that one. Bring me a bottle. Oh, alafu?
Yes.
I had also ordered a saxophone player to come in the moment Wambui arrives.
Right.
I hope hatachelewa. I mean, the timing, eh?
Moses is standing by with the saxophone, sir.
Very good, nice.
Right.
I like it, I like it.
Okay.
Wambui will love it as well. Oh, yes, yes. And also, this here is her picture.
yes, All right.
Please, the moment you see this woman walk through that door, please, I can just bring her here. Sawa.
All right,
I don't want her to look for me, oh, walking around and stuff.
Certainly. Sawa, sawa. All the best, sir.
Thanks.
All right.
Thank you.
Babe, Aki, that traffic out there, it's such a huge mess.
Excuse me. Sorry, miss. This seat here is taken, please.
What?
Look, I'm waiting for someone. Eh? Sitaki akupatia hapa. Please, just excuse me. Ask the waiter to show you a vacant table or something. Just sit anywhere else.
Vacant table. Babe, kwani leo tukae pamoja?
Yeah, is there a problem, madam?
Of course there's a problem. This man right here, who happens to be my boyfriend, is asking me to look for a vacant table. Mimi, Wambui, I look for a vacant table.
Wambui? Oh my. What did you do to your... Oh gosh, look. Wambui, you look different.
Of course I look different.
What?
Nimejivaa, nimejipaka, all for your special date. Alafu unakuja kuniongelesha hivi.
You look familiar, yes. But Wambui, man.
Yani, nimemake effort yote, then even ndo unakuja kunitreat. Seriously, even though...
But look, I mean...
This is so disrespectful. I can't even believe you did this.
I mean,
even my mood is bad right now. I want to go home.
What wave is that now?
Has that ever happened to you? No?
Oh, cut it, Kev.
Okay. Folks, with that, we've come to the end of the show tonight.
Thank you for staying with us. Come back next week. Same time, same place.
You can watch XYZ on our official YouTube channel and connect with us on our official social media pages.
But for now,
good night.
Where did you ever see a laptop correcting a child for being not
Ati ni penali, hey. Cheki mawakaza mna sembe. Siasa miaka mingi hakuna payment. Twende kwa mgomo tupewe advance. Mshenzi.
Cheki wauguzi hata tuna sembe. Sasa miaka mingi bado hakuna payment. Twende kwa mgomo ama tupewe advance.
Na tuko tu na penali boss iko nini? Gava hebu tupe gudi gudi. Gava hebu tupe gudi gudi. Mawaka tunataka gudi gudi. Gudi gudi ya. Gudi
Ya. Mshenzi sana.
Gava hebu tupe goody goody.
Ati
Gava hebu lipa goody goody.
leta hapa.
Workers tunataka goody goody. Goody goody ya.
Hiyo ni haki yangu.
Goody goody ya.
Mshenzi.
Kusema kweli gava ushatutenga, wagonjwa wanalia kama vifaranga, huwezi kutucheza ni kama kandanda. Kwenye bajeti do tungelipwa every end month.
Najua kuna so much more, tunataka tu kidogo. Oh. Kura pia tuko nazo, itakuwa ngori jo.
Mawodi zetu kumejaa sana wagonjwa, na kazi yetu sasa ni ngumu kufanya. Kwa nini jo tupitie yote haya?
Gava hebu tupe gudi gudi. E gava hebu tupe gudi gudi. Mawaka tunataka gudi gudi, gudi gudi ya. Gudi gudi ya. Mshenzi sana.
Gava hebu tupe goody goody.
Ati
Gava hebu lipa goody goody.
leta hapa.
Workers tunataka goody goody. Goody goody ya.
Hiyo ni haki yangu.
Goody goody ya.
Hey, yes. Special mediator wa mawakas wote. Ningependa kutuma salamu kwa waka number 1, Naiboy, Everlast na huyu kijana wa Mluya huyu anajiita Stove. Mwana yaanza kunyanya sana. Yeah, yes.
As long as our salaries are safe in the CBA, kazi itaendelea.
Penali, zima hiyo ngoma tuende.
Hello, Mr. Lee here. How are you, my friend? Oh, why you don't call me last week? This week no good. No contract. Contract finished already. I told you call me 1 week ago. Why you no call? Maybe you call me last Monday, have something for you. Today, no money. No money. I don't know how you want me to help you. I go to the bank yesterday. They say the money finished, gone, all of it. Had to wait one more month. Today no good. Maybe we try again some other time. Like 2 weeks from now, you call me. Okay, we try. We try.
To get this